Yes, katika kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, endelea kututazama na kutufuatilia. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitakuwa nikikufahamisha na kukujuza yote ya kimichezo ambayo yamejiri. Mara baada ya Simba Sport Club na Young African kuweza kutoshana nguvu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kila mmoja akaondoka na pointi moja moja, nikiwa na maana hakuna ambaye aliweza kumfunga mwenzake, ambapo mchezo ulikuwa ni mgumu sana, kila mmoja akiwa anaonyesha umwamba wake katika dabi hiyo ambayo iliweza kutazamwa na walio wengi, na walio wengi pia waliweza kuitazama akiwa majumbani, lakini wengi walioenda kwa Mkapa wana mengi ya kusimulia zaidi na kuweza kuyazungumza zaidi. Lakini nikikumbuka siku ya dabi ambayo Simba na Yanga walikuwa wakicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, paliweza kutokea jambo ambalo liliwafedhehesha walio wengi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na viongozi mbalimbali na wachambuzi mbalimbali, lakini pia TFF nao hawakuwa nyuma kuweza kulizungumzia hilo ambalo liliweza kutokea. Hili si lingine ni la CEO Barbara Gonzalez kuweza kukatazwa kuingia uwanjani kutokana na kuweza kusema au TFF kudai kwamba aliweza kuvunja masharti ambayo yalikwisha kuwekwa na soka au yalikwisha kuwekwa kwa ajili ya kuweza kutazamiwa, nikiwa na maana kwamba hakuruhusiwa kuingia uwanjani kwa sababu alienda na watoto ambao hawaruhusiwi kukaa eneo la VIP na kuweza kusababisha kuwepo na vurugu nyingi. Nikinukuu katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kusema asante sana Tanzania Premier League Board kwa kunizuia kuingia kwenye mechi na familia yangu. God bless Tanzania, God bless Simba. Haya yalikuwa ni maneno ya Barbara mara baada ya kuwa na kauli kuweza kukatazwa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo iliweza kusababisha kuwepo na mtafaruku wa maneno mengi zaidi na kuweza kuibuka visa na vihoja vya hapa na pale. Hili limechukua jukumu zito sana na limechukua nafasi katika uongozi wa Simba, na mpaka sasa tunapozungumza Simba wameamua kufanya jambo ambalo linaweza likawa ni jambo bora au ni maamuzi ya hasira, lakini ni maamuzi ambayo yataweza kusababisha matokeo mazuri ndani ya klabu hiyo. Nikianza na alichozungumza Mohamed Mo Dewji katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kusikia haya yote ambayo yanaendelea mitandaoni na kuweza kutazamia alichofanyiwa CEO wa Simba, ambapo naweza kusema alichofanyiwa sio kitu sahihi na sio kitu ambacho ni bora zaidi kwa kiongozi kufanyiwa hivyo. Kuna utaratibu na namna ya kuweza kuzungumza na kiongozi na sio kumkataza kutokuingia katika uwanja ambao alipaswa kuingia. Hiyo sheria pia ipo, TFF alipaswa kulizungumzia hilo na kulitazama hilo kwa umakini zaidi. Lakini leo majira ya asubuhi hivi, majira ya saa 4, Mohamed Mo Dewji ameweza kuzungumza hichi ambacho nataka nikufahamishe mara baada ya kuweza kusikiliza yale yote ambayo amekwisha kuendelea katika mitandao ya kijamii na kile ambacho amefanyiwa Barbara Gonzalez. Katika mtandao wake wa Instagram, Mohamed Mo Dewji ameweza kuandika, nimepokea maoni mengi ya wanasimba wenzangu wakishauri tujenge uwanja wetu na wako tayari kuchangia ili tufanikishe ujenzi huo. Naomba kuweka wazi kwamba nimepokea maoni hayo kwa mikono miwili. Naomba bodi ya Simba kukaa na kuja na utaratibu wa haraka ili jambo hili lianze utekelezaji. Kwa kuanza, naahidi kuchangia shilingi bilioni 2 na waomba wana Simba tuchangie sote. Haya ni maneno ya Mohamed Mo Dewji mara baada ya kuweza kusikiliza maoni mbalimbali ya wanasimba ambayo waliweza kutoa siku ambayo CEO wa Simba hakuweza kuruhusiwa katika uwanja kuweza kutazamia kile ambacho walikuwa wanapaswa kukitazamia, au dabi ambayo ilikuwa ni dabi ya vuta ni kuvute ambayo ilikuwa ina migongano ya hapa na pale. Lakini mara baada ya kuandika hivyo, wadau mbalimbali kama ambavyo tunafahamu Instagram, watu wengi huwa wanapenda kuchangia kile ambacho wameweza kukiona. Mmoja anaitwa Geoffrey Bernard ameweza, tutachanga, tunaomba tu taratibu mzuri na rafiki kwa wachangiaji, tupo wengi sana, this is Simba. Wote tutachanga, tuko tayari kuchangia. Mimi natoa milioni 2 kwa moyo mmoja, hatutaki kubabaishwa. Huyu ni Juma Ambaye ameonekana ni miongoni mwa wadau mbalimbali wakiendelea kulitazama hichi ambacho kimeweza kutokea kwa Simba na kuweza kumuunga mkono Mohamed Mo Dewji pale ambapo ameweza kuanzisha hichi ambacho anataka kukianzisha na kukamilisha uwanja wa Mo Arena ili Simba wasiendelee kupata madhaifu au weza kupata migogoro ya hapa na pale. Kutokana na kitendo hicho ambacho CEO ameweza kukumbana nacho ndani ya klabu, viongozi hao wameamua kuanza kampeni mpya kuweza kurekebisha uwanja ambao utaweza kuwasaidia. Swali ni kwamba mara baada ya uwanja huo kukamilika, ina maana uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utakuwa tena hautumiki na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, au shirikisho la soka lina lipi la kuzungumza mara baada ya hichi ambacho kinaendelea mitandaoni kuweza kuwa kimetaradadi zaidi na kuweza kuleta mtafaruko ndani ya nchi yetu au ndani ya ulimwengu wa soka? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.